Crazy Rocket now available on PMBet.
Kupitia PMTV Tanzania siku ya jana nilikusogezea update kumhusu tajiri bilionea Elon Musk kwamba ameanzisha chama chake cha American Party baada tu ya utofauti wake na aliyekuwa rafiki yake wa karibu, lakini pia aliyemuunga mkono katika kampeni za uchaguzi mkuu wa nchini Marekani ambao ulimpitisha Rais Donald Trump kuingia katika muhula mwingine wa urais wa taifa la Marekani kama rais wa 47. Sasa baada ya hapo, ripoti za mapema leo zinaripoti kwamba utajiri wa mkurugenzi mtendaji wa Tesla na SpaceX Elon Musk umepungua kwa kiasi cha dola bilioni 15 kwa siku ya leo pekee tu baada ya hisa za kampuni ya Tesla kuporomoka kwa karibu 7% na kushuka kwa takriban dola 21. Kulingana na Bloomberg Billionaires Index imesema licha ya kupungua kwa kiwango hicho cha fedha, Musk bado anaongoza kwa utajiri duniani. Tukio hili linajiri baada ya Musk kuzindua chama chake kipya cha kisiasa, hatua ambayo inaongeza moto kwenye mgogoro wake wa hadhara na rais wa Marekani Donald Trump, ambaye Musk alimuunga mkono kwa kiasi kisichopungua dola milioni 277 katika kampeni za uchaguzi wa urais wa mwaka 2024. Hali ya hisa za Tesla imekuwa mbaya tangu kuapishwa kwa Donald Trump Januari 2025, ambapo thamani ya kampuni hiyo imeshuka kwa asilimia 31, wakati S&P 500 ikiongezeka kwa karibu asilimia 4 katika kipindi hicho hicho. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni, Tesla pia imekumbwa na kushuka kwa mfululizo kwa utoaji wa magari katika robo mbili za mwanzo wa mwaka 2025, hali ambayo haijawahi kushuhudiwa tangu mwaka 2022. Je, endapo Elon Musk ataendelea kusimamia msimamo wake, je, utajiri wake huenda ukashuka zaidi? Maana yake hata jana pia rais wa Marekani Donald Trump alimkosoa vikali mshirika wake wa zamani huyo Elon Musk kwa kuzindua chama chake kipya cha siasa, hatua ambayo inazidisha mvutano kati yake na bilionea huyo. Trump amemtaja bilionea huyo na mfanyabiashara wa kampuni ya SpaceX na Tesla kuwa ni mtu aliyetoka kwenye reli baada ya Musk kusema kuwa anataka kupinga mfumo wa sasa wa kisiasa wa Marekani. Anasema, nadhani ni ujinga kuanzisha chama cha tatu, Trump aliwaambia waandishi wa habari kabla ya kupanda ndege alipokuwa akirejea Washington kutoka klabu yake ya gofu ya New Jersey. Siku zote umekuwa mfumo wa vyama viwili na nadhani kuanzisha chama cha tatu kunaongeza mkanganyiko. Wahusika watatu hawajawahi kufanya kazi, kwa hivyo anaweza kufurahia, lakini nadhani ni ujinga. Musk ambaye ni mzaliwa wa Afrika Kusini alitangaza Jumamosi chama chake kipya cha kisiasa ambacho kinaitwa American Party na kusema kwamba lengo la chama hicho ni kurejesha uhuru wa wananchi wa Marekani na kupinga kile alichokiita mfumo wa chama kimoja cha Marekani. Musk alitoa maelezo machache kuhusu mpango wake huo, ingawa haikuwa wazi kama alikuwa amekisajili chama chake kwa mamlaka ya uchaguzi ya Marekani, lakini wachambuzi wanasema anaweza kusababishia wa Republican mtifuano katika uchaguzi wa katikati ya muhula wa 2026. Hiyo ilikuwa ni taarifa pia ambayo iliripotiwa na DW Kiswahili.